Na serikali kuu imewahakikishia wafugaji kuwa mpango wa kununua mifugo walioathirika na ukame pamoja na ngozi kutoka kwa jamii zinazohama utaendelea. Mpango huo unanuia kuhakikisha walioathirika na ukame wanapata mapato ya kuwawezesha kujikimu kimaisha. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Belio Kipsang amesema kuwa serikali inapania kununua mifugo kwa wingi kutoka kwa familia hizo kama njia moja ya kuwapunguzia hasara. Kipsang alihimiza serikali ya kaunti itakayochaguliwa kuwasaidia wanabiashara wadogo katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi ili kuvutia soko la kitaifa.
I am aware that there has been an uptake program by government, and we shall continue to follow that particular trajectory in terms of uptake for farmers, so that there would be a better structured way of engaging with the farmers in terms of this particular drought, and so that we have a consistent way in which we are doing as government. So I would want to say that we have quite a robust uptake program by government.
Currently, what we are having in the country, we are having a big problem with drought. And because we have our friends from the north, MD KVDA and MD ENDA, would want the word to go out there that the government has a facility where we are buying hides and skin for our livestock.
Na mtazamaji, kama tulivyokueleza.